Hatimaye tumefanikiwa kuiona siku nyingine tena. Lishukuriwe jina la Mungu aliye juu mbinguni. Habari za wakati huu mwana michezo mwenzangu, hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa kuichagua na asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Niendelee kutumia nafasi hii tena kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bwana, hapo jana ligi kuu ya Tanzania bara iliweza kuendelea tukimshuhudia mnyama Simba katika jiji la Dar es Salaam, dimba la Azam Complex Chamazi, akifanikiwa kuzinyakua alama tatu muhimu baada ya kupata ushindi dhidi ya Mashujaa FC kutokea kule mkoani Kigoma kwa magoli mawili ambayo yaliweza kufungwa na kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho Clatous Chota Chama mnamo kipindi cha pili cha mchezo. Na hivyo basi baada ya mchezo huo kuweza kutamatika, mnyama Simba aliweza kupanda mpaka nafasi ya pili akiwa ameshacheza jumla ya michezo 19 na kuchukua alama 45 nyuma ya vinara Young Africans ambao nao pia wamecheza michezo 19 wakiwa na jumla ya alama 52. Sasa bwana, tukiachana na mchezo ambavyo ulivyokuwa uwanjani, kuna moja ya matukio ambayo yaliweza kufanyika uwanjani hapo, na matukio haya yalikuwa yakimuonyesha moja ya mshikaji ambaye alikwenda golini kwa golikipa wa Mashujaa FC na kisha kuchukua taulo za golikipa huyo, na baadaye kuna mwingine alionekana kwenda golini na kisha kuchimbua chini kama vile alikuwa anatoa kitu. Watu wengine wanadai ya kuwa alikuwa anatoa irizi. Na baada ya vitu hivyo kuweza kufanyika tu, basi klabu ya Simba iliweza kujipatia goli na baadaye wakaja wakapata goli lingine kupitia kwa kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho. Sasa hili jambo limeendelea kukithiri sana, hasa timu hizi mbili kubwa ambapo zinakuwa nyuma kimatokeo, wamekuwa wakifanya vitu hivi ambavyo vimekuwa vikiashiria imani za kishirikina. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kwa baadhi ya wadau wa soka nchini wakiuliza ni wapi ambako tunaipeleka ligi yetu, kutokana na kwamba vitu hivi vinazidi kukithiri siku hadi siku, na kikubwa tu ambacho bodi ya ligi wanakifanya ni kuzipiga faini tu timu na wachezaji ambao wamekuwa wakifanya matukio kama haya, jambo ambalo baadhi ya wachambuzi wanaeleza kuwa ni kama vile limeshazoeleka kwa sababu timu hizi zina uwezo kifedha, kwa hiyo wana uwezo wa kufanya mambo kama hayo na kisha kuja kulipa fedha kwa sababu wanajua faini ni fedha tu peke yake. Sasa baadhi ya wachambuzi pia wametoa mawazo na kusema kuwa zinatakiwa zitafutwe adhabu nyingine ambazo zinaweza kusaidia kukomesha kabisa tatizo hili, kwa sababu tunakoelekea ligi yetu itaenda kuaibishwa katika mataifa mengine kutokana na kuwepo kwa tabia kama hizi katika ligi kuu ya NBC. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Mimi ni kuahidi tu ya kuwa kama kutakuwa na lolote kuhusiana na hiki ambacho kiliweza kutokea jana, basi nitaweza kukujuza. Asante kwa kunisikiliza, usiache kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi za kimichezo pia.